Na hiki hakuna mtu anaweza kuwathibitishia. Nachoweza kuwathibitishia ni kwamba tunamtaka Elie Mpanzu, tupo kwenye mazungumzo naye Elie Mpanzu, na mipango ikienda sawasawa, Elie Mpanzu atakuwa mnyama.
Semaji, imepita muda mrefu tangu ujiunge na klabu ya Simba kusemea kwa nafasi ile ya meneja habari na mawasiliano.
Na usiwe
Na tangu utambulishwe kwa meneja habari na mawasiliano haujawahi kulitoa lile taji la ligi kuu. Ile kauli ya kusema kwamba semaji la Bungu unaipokeaga vipi?
mnanishambulia. Mwaka huu insha Allah Simba Sports Club tunachukua ubingwa mapema kabisa, tukiwa katika raundi ya tatu ya ligi kuu ya NBC, na watangazia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mnyama, na ndio maana tukasema ni ubaya ubwela. Imani yetu ni kwamba tuna timu nzuri ambayo ina uwezo mkubwa wa kutusaidia na kutuvusha kuchukua ubingwa. Ni ngumu kwa sababu ushindani ni mgumu. Nimetazama ligi kuna Singida Black Stars wanafanya vizuri, kuna nani wale sijui Tabora na wenyewe wanafanya vizuri, na wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri siku zote. Kwa hiyo ni ngumu, lakini lazima tuweke malengo ya kwamba mwaka huu tunahitaji kuchukua ubingwa na tutapambana kupigania ubingwa inshallah.
Lile jina lipi?
Litakwisha rasmi.
Semaji, kuna namna siku uliwahi kuona kama umeongea sana kabla ya mechi kutokana na matokeo yaliyotokea baada ya mechi? Maana kuna muda mashabiki wapinzani wanasema aliwaponza msemaji wenu kwa kuongea sana kabla ya mechi. Kuna mechi ambayo ilitokea ukaona matokeo yametoka vibaya, ukaona
Ukiona matokeo yametoka vibaya, maana yake ni kwamba siku hiyo hatukuwa vizuri kwenye dakika 90. Haina uhusiano na kuongea, haina uhusiano na kufanya kitu chochote. Kuna wakati tunashinda sio kwa sababu fulani kaongea tutashinda, sio kwa sababu nimeongea tutashinda, ni kwa sababu tumeshinda, tulikuwa bora siku hiyo. Na kuna siku tunafungwa ama tunapata sare, sio kwa sababu nimeshaongea tutafanya kitu gani. Tunapoteza, tunafungwa, tunafanyaje? Ni kwa sababu mpinzani alikuwa bora siku. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote. Kupoteza matokeo yote uwanjani hayana chochote cha kufanya na matokeo na mambo ama mazungumzo ya nje kabla ya mechi.
Kauli ya kusema kwamba jamani,
Msaidieni mama waishiwa.
na kuna ile namna baada ya kile ambacho kimetokea au labda wapinzani wamesema sana, wewe huwa inakutoa kwenye reli kusema labda mechi hii nipunguze kuongea, kwa sababu kuna tukio pia ambalo liliwahi kutokea kabla yako, akasema bwana yule alisema wachezaji wetu wakapata nguvu zaidi ya kupambana. Wewe huwa inakuja kusema pengine kweli, kwa sababu wapinzani upande wa pili wamezungumza, aliongea sana wewe.
kauli ya jeshi la mtu mmoja mimi nimekuwa mwamini sana kusikia comment za watu.
Ya, ni kweli tayari. Latifa anauliza maswali mengi sana. Umechoka? Kiuhalisia kwanza sio jeshi la mtu mmoja. Kiuhalisia ninao wasaidizi wengi sana ambao wananisaidia kutimiza majukumu yangu kwenye idara, na ndio ambao kwa namna moja ama nyingine wananipa nguvu, ujasiri na ubora wa kuendelea kufanya vizuri. Tofauti ya Simba na vilabu vingine, Simba sio kila mtu mwongeaji. Simba Sports Club mwongeaji ni mimi tu, wengine wote huko chini watafanya kazi za kuandaa mipango na vitu kama hivyo. Sasa vilabu vingine wote kambani, kila mtu ana ndevu, kila mtu anaonekana bebeo. Ndio maana inaonekana kama wote hao wanashindana na mashine ya Ahmed Ally. Lakini kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia na ndio ambao wananipa ubora huu ambao niko nao. Niko na kina Chiko, kina Tobi, kina Rabi, kina Mringo, kina Blanco, wote hawa tunakaa tunasabara tunakwenda namna gani, lakini mimi ndio mbeba mabomu sasa na kuingia nayo mbele ya waandishi wa habari ama mbele ya wanasimba. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia, lakini tofauti yetu sisi na hao wengine, sisi kwetu kuna nidhamu. Nani azungumze, nani aandike kitu gani kwenye mtandao wake wa kijamii. Sio mnaishi tu kama kumbikumbi, huyu karuka kule, huyu karuka kule.
Huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, matokeo yake ndio yanakuja kuonekana kwamba wale wako wengi, huyu yuko peke yake, alafu anawazidi.
Kwa maana hata misemo ambayo huwa unaitoa
Ya, kila kitu sisi lazima tukae kikao. Ukitoa ubaya ubwela ambayo ilikuja tu, lakini misemo mingine yote na mipango mingine yote huwa tunakaa tunapanga bana, tufanye kitu fulani na kinakwenda. Hata ubaya ubwela baada ya kuitoa, baadaye tena tukarudi nyuma bana, hii ubaya ubwela imekubali, twende nayo. Kwa hiyo tukaipitisha kama pamoja, tukaondoka nayo.
Msemaji, mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Pyramid, lakini mnaingia kwenye mechi ijayo NBC Premier League dhidi ya Azam FC. Mnatazamaje mchezo huu na Azam ikiwa kama wapinzani wakubwa pale juu kugombea ubingwa?
Mechi ni ngumu sana kucheza dhidi ya Azam FC ambao tayari wameshaimarika. Walianza vibaya vibaya na wenyewe wakawa wanagawagawa utamu huko nyuma, lakini baadaye wakajipata na sasa wako vizuri. Kwa hiyo kucheza dhidi ya wao hivi sasa ni ngumu. Kucheza dhidi ya timu ambayo tayari wameshakaa sawa sawa kwenye ubora wao ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo.